Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Nafikia mgonjwa ima mgonjwa nafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tuepuke sana mehemuko kwenye elimu ya tiba. Kazi ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Kazi ya tiba inataka mtu andae dawa kitaalamu ili upate faida. Tiba sio maneno mazuri ya kukufurahisha, tiba ni vitendo. Ni kitendo mtu ufanye ufanikiwe, ndio tiba, sio maneno mazuri ya kukupa moyo kwa muda mfupi. Kuna wakati maneno mazuri yanaumiza sana kwenye mafanikio. Njia ngumu huwa ina faida sana sana sana. Kazi ya tiba haitaki shortcut. Kazi ya tiba ni ngumu sana sana sana. Anayekwambia kazi ya tiba ni rahisi, huyo hajui tiba. Inshallah tusome ndugu zangu, kusoma kuna tofauti sana. Yaani kusoma elimu ya faida ni gharama kubwa sana. Yaani kusoma elimu ya faida ni gharama kubwa sana, sio elimu za haraka haraka za hizi. Elimu inatakiwa usome elimu sahihi, sio kukurupuka tu. Inshallah ukitaka kutibu donda, wapo ndugu zetu wamesubiwa na madonda, wamerogwa madonda, madonda hayaponi na muda mrefu. Inshallah fanya hivi, chukua mwavi, chukua mwavi original. Baada ya kupata mwavi original, iandae hiyo mwavi kitaalamu. Baada ya kuiandaa, twanga upate unga laini, isage vizuri, sio dawa za madukani, andaa mwenyewe kitaalamu. Baada ya hapo, chukua kaa, wale samaki kaa hawa. Baada ya hapo, chukua mfupa wa mguu wa ng'ombe, mfupa wote mguu wa ng'ombe ule wa ndani, mfupa wake. Vitu vyote hivi utaviunguza upate unga. Ila ile mwavi utasaga, hii mifupa utaiunguza, hii kaa na mwavi na mfupa wa ng'ombe utaunguza, ile mwavi utatwanga upate unga. Baada ya hapo, changanya pamoja hivi dawa zote, vitu vyote vitatu, alafu dawa yako utaenda kuizika jalalani siku moja. Hiyo dawa baada ya kuiandaa ilale hapo siku moja. Baada ya kulala hapo, unatoa dawa yako sasa, utakuwa unamweka mgonjwa kwenye donda la aina yoyote, liwe la kurogwa au liwe donda lisiwe la kurogwa, ila ni donda kubwa sugu, anapona bila shaka, kwa sababu inshallah nishatibia watu wengi kwa njia hizi, na inshallah Mwenyezi Mungu anawapa shufaa na wanapona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ila andaa dawa kitaalamu upate faida. Uoga wa mtu ndio maskini wako. Kukosea mara ya kwanza sio kukosa, isipokuwa ulikosea kwenda kwa mtu sahihi. Watu ndio sio sahihi. Inshallah kazi ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Soma elimu ya faida upate faida, usisome elimu za shortcut, elimu za maneno za kukurupuka. Hapana, elimu ya tiba ni ngumu. Inshallah. Sheikh Igwe 888.